Hereni mpya ambazo anaonekana nazo Zuchu siku ya leo zimeweza kutrendi sana, lakini kubwa zaidi ni gharama za hereni hizi. Vile ambavyo Zuchu amekuwa anatumia pesa sasa hivi inawashangaza watu wengi sana. Kuna raia mnajiuliza, hivi ni mziki tu au zingine ndio zinatoka pale kwa baba nanili, pale kwa bebi pembeni, kwa Chibu mwenyewe, mtu ambaye anasimamia kila kitu kiweze kwenda vizuri. Sio mbaya, si bosi wake au sio bosi, kuna vitu vingine vinaendelea. Basi sawa, hiyo mimi nilikuwa nakuchangamsha tu kidogo, nikurudishe kwenye story yenyewe, namna gani ambavyo imeenda. Inawezekana umekutana nayo leo huko mtaani afu uelewi, unaona hereni tu zinazungumziwa, lakini fahamu kwamba Zuchu yuko na hereni mpya ambazo ameonekana nazo kwa siku ya jana zikiwa na jina lake. Ni hereni mbili ya kushoto na kulia, lakini zaidi zaidi zinamiliki jina lake, as I told you pia before. Sasa inabidi nikueleweshe kiundani juu ya hereni hizi, ni namna gani zimepatikana. Nitajaribu kukupitisha pitisha hapa, japo itakuwa ni rafu kidogo, lakini uweze kunielewa kutokana na ufinyu pia wa muda wetu, ili basi uambulie angalau machache kati ya yale mengi ambayo utakuwa kuyafahamu sasa hivi. Hasa kama ambavyo unafahamu pia, mimi nafikiri Zuchu si mtu wa kwanza kuspend money kwenye vitu kama hereni, cheni na vitu kama hizo hapo, kwa sababu Diamond Platnumz pia tulimuona time fulani yuko Marekani, watu wananunua cheni sasa hivi mpaka milioni 500 huko, 1 bilioni itakuwa hii aliyoifanya Zuchu. And imekuwa kama ni namna tu ya kubrand brand yako hivi kama msanii, pale ambapo unaamua kuwa na vitu vya thamani kwenye mwili wako. Hivi ukivaa vitu vya dhahabu dhahabu hivi kwenye mwili, almasi na vitu vingine kibao, hata thamani yako inakuwa inapanda hivi, kwa sababu nawe unakuwa kama kijizahabu dhahabu fulani hivi. Inawezekana eh? Au ni mimi tu ambaye namna gani vipi? Sawa, ngoja nikurudishe hapa. Yako mengi tujiulizage jamani. Sema nini, mimi nimeamua kuwaza kwa sauti. Zuchu bwana ameposti hizi hereni hapa. Sasa watu wakawa wanatamani kufahamu pia namna ambavyo zimepatikana na vitu vingine kibao. Sasa kwa wataalamu ambao wanapambania hizi mambo hizi kuzitengeneza na nini, hapa kwenye hizi hereni unaambiwa zimegharimu takriban milioni 6 na kuendelea kuzikamilisha mpaka hapo ambapo nyinyi mmeziona ziko kwenye masikio ya Zuchu, na ukiziangalia vizuri zina udhahabu fulani hivi kwa mbali, zina dhahabu fulani hivi kwa mbali, zina metameta ukizifuatilia vizuri. Sasa unaambiwa humo ndani kuna mchanganyiko wa mambo mingi tu ukiachana na hizo dhahabu ambazo wewe unaziona humo ndani zinaonekana. Tuko na dhahabu kidogo, kuna kitu kinaitwa kopa, yes, kwa mbali kidogo, lakini dhahabu ni ile pure kabisa, unaambiwa OG, toleo la kwanza lile linatiwa hapo ndani. Wewe unajua gharama ya mambo hizi hapa hizi kuweza kuzipata na ambavyo inakuwaga ngumu. And ni dhahabu ambazo hizi ni cheni ambazo zinatengenezwa kwa mabro au masonala hawa ambao wanapatikana town hapa, lakini ni wewe unavyochagua. Ukitaka tukuwekee tu vyuma tu hutu tukuchomelea chomelea pia tunaweza tukakufanyia hivyo, inategemea na kiasi chako. Ukitaka tu vyuma vyuma tu, unajua zile kuna heleni nyingi bwana, dada zetu wenyewe wanafahamu heleni mpaka bukujero zipo. Wewe ukapoteze milioni 6 kweli Zuhura, hii thamani hii. So kesi hiyo mimi nilikuwa nakumbushia tu. Kuna siku bwana atakupigia simu bebi wako akwambie na shida na hereni, ukamuuliza shilingi ngapi, akwambie kama milioni 2 hivi, ukajikuta unatoa mijicho. Vitu vipo bwana, hivi vinafanyika sana tu. Kwa hiyo ukiombwa hereni za bei hiyo, ndugu yangu, wewe tulia, tu relax, afu hakikisha una afford hizi mambo hizi ili mama aweze kupendeza, ametemete kwenye masikio yake, hawezi unampenda, hakika utamlinda. Sawa, sasa Zuhura ametamba sana na hizi hereni, ikabidi tuanze kung'amua ama kufuatilia gharama zake zinapatikana vipi na vitu kama hivyo hapo. Kwa wataalamu wa mambo, namna kuzipata ni hivyo ambavyo nimekudokezea, zinapigwa kijizabu fulani hapo ndani na nini, and kwa gharama zake zitagharimu kama milioni 6 na kuendelea huko mbele. Inawezekana milioni 6 elfu arobaini na kitu na point huko, 446,000 huko na kuendelea. Kwa hiyo ni vitu ambazo zipo pia, na unafahamu pia Wasafi wanaga shughuli ndogo bwana, wanakuambia wenyewe, wana kauli yao moja wanaitoa, wanasemaga sisi hatuvai midosho. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu OG kwenye masikio ya mtoto wa Bi Khadija sasa hivi.
Yani ikitokea tu mtu amekwala hivi kwenye sikio la Zuchu umechomoka kama na milioni 3 fulani hivi. Na hapa Nyalodi tulivyokuwa nao wengi sasa hivi hatari na nusu hii hapa hii. Hongera sana kwa mtoto wa Bi Khadija Zuchu kwa kile ambacho ameamua kukifanya kwa ajili ya kupendezesha pia masikio yake. Ametia kijizahabu, kijikopakopa fulani hivi kama ambavyo aliimba Mbosso Khan au vipi? And hizi ni cheni ambazo nafikiri zitasumbua sana. Nimeona watu wengi wanasema mimi mwenyewe natamani na nini jina langu liweze kukaa hapo na vitu vingine kibao. Sasa huu ni mchongo ambao ndugu zangu huko mtaani mabebi baby nimewatonya hapa. Simu zikiita mama anataka hereni, akikutajia bei milioni 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 7 huko usishangae, cause vitu vipo na vinafanyika. Vioo vya jamii ndo hivyo, kina Zuchu wameonyesha mifano kwamba jamani, licha ya hizo cheni mnanuaga bukuji 3,000 4,000, kuna vitu huko vinauzwa milioni 6 na kuendelea huko mbele. Kwa hiyo washikaji zangu, kama tutapigiwa hizi simu za hereni kama hizi hapa hizi, tusikwepe virungu, vitu vipo na vinapatikana safi tu, tuwapendezeshe mabebi zetu. As I told you before, pia kama unampenda utamlinda. Inaitwa HOT Hot Chamber. Mimi wananiita Samba. Niko hapa nasubiri ujumbe wako pia uweze kushare na mimi juu ya kitu ambacho amekifanya mtoto wa Bi Khadija. Nafikiri utakuwa umependa pia au vipi? Kama uko na wivu leo mimi na dedicate kwako ngoma inaitwa sijui nikutafutie ngoma gani leo uweze kuishi nayo ndugu yangu. Inaweza ikasindikiza siku yako pia ikakaa vizuri au vipi? Inaitwa Wewe ni Wangu, anaitwa Bear 9. Mimi naitwa Samba, see you next time.
Touch of Star.